Ameipanga timu ya mkoa wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya ulikuwa msumbufu huu, lakini alivyopanga timu akasema Chalamila unakaa hapo, akasema Mama Claudia Kita kaa pale. Kwani kuna kufurukuta tena? Mkoa wetu uko kimya, wilaya yetu iko vizuri, serikali yetu hii imefanya mambo makubwa mengi. Tuna haki kabisa ya kujivunia. Haleluya. Tuna haki ya kujivunia. Na kwa kweli mimi ingekuwa ridhaa yangu ningesema inatosha kabisa, yani wala hatuhitaji hata kufanya kampeni wala kufanya kitu. Jamani, si mambo yanajieleza mazuri, si tunayaona? Kama uko kipofu ambaye huoni mazuri ambayo nchi yetu inajitahidi kuyafanya, pole.
Huduma za kiroho zinatusaidia kupunguza maovu katika jamii. Pale ambapo maovu na maadili yanaongezeka kwenye jamii, jamii hiyo haiwezi kufanya shughuli za maendeleo. Watu wataogopa kuibiwa, maana vibaka watakuwepo, wanaiba, ukifanya hiki wanaharibu. Lakini watu baada ya kufanya kazi za kujiletea maendeleo, wengine watakuwa walevi, wengine watakuwa wanavuta bangi, wengine vibaka huko, hawafanyi kazi za maendeleo. Lakini mwisho wa yote hawa hawaendi mbinguni. Lakini kanisa, dini zilizopo kwa ujumla zinatusaidia kuwaelekeza watu maadili mema, zinatusaidia kuwapa watu hofu ya Mungu na utulivu. Lakini wakiwa watulivu hawaibi, hawafanyi nini, hawawezi kufungwa. Kwa hiyo wanabaki na amani na utulivu katika maeneo yao, wanafanya kazi za maendeleo. Kwa hiyo sisi serikali tunafanya hayo pia kuhakikisha kwamba jamii inakuwa na maadili kwa sehemu yetu. Lakini sisi wakati fulani wanapoonekana ambao hawana maadili, tunawakamata na kuwafunga. Kwa hiyo tunasema hata nguvu yao pote ya pote ikatumike kule kule, tunaanza kuwatumia vizuri. Wanalima bustani, wanalima mahindi, wanalima nafaka, mazao mbalimbali, wanafuga, wanajenga. Nguvu yao inaenda kutumika zaidi kule. Lakini huku kanisa linawasisitiza wafanye hayo kwenye familia zao. Labda hapo ndio tunapotofautiana.
Niwashukuru na viongozi wote wa dini mbalimbali katika kata yangu hii ya Njisi. Ndani ya miaka 5 mumeweza kushirikiana na mimi mambo mengi sana, lakini ili la leo Mungu awabariki sana. Kwa kweli ili la leo Mungu awabariki sana. Nasema hivyo kwa sababu nilikuwa nimetoka kwenye uheshimiwa, lakini mkasema hapana, Mwinjuma unatakiwa uje tu ushiriki nasi. Lakini nilitaka kuondoka bila kuongea, lakini mkasema hapana, huyu kijana anatakiwa aongee. Mungu awabariki sana. Mimi kwa dini ni Islamu, lakini hamkuangalia hilo, mlisema hapana, pamoja na Islamu aje kushiriki nasi. Na haya yote ndiyo Tanzania yetu. Tanzania yetu haina ukabila, haina udini. Viongozi wetu wote wanakemea mambo hayo. Viongozi wa dini kwa kusema haya leo mmefanya kwa vitendo kabisa. Mimi Mwinjuma kushiriki nawe katika tukio hili kubwa la kihistoria.